Karibu tena msikilizaji. Mkutano wa juma lililopita kati ya rais mpya wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud na mwenzake wa Kenya Uhuru Kenyatta umeleta tumaini jipya hasa kwa wakulima wa miraa ambao kwa karibu mwaka walishindwa kusafirisha bidhaa hiyo kwenda nchini Somalia kutokana na makataa iliyokuwepo. Hata hivyo, huenda wakulima hao wakaanza kunufaika tena baada ya viongozi hawa kukubaliana kuanza tena kwa biashara hiyo. Mwandishi wetu George Ajowi amekuwa kwenye mji wa Meru kwa siku kadhaa na ametuandalia ripoti ifuatayo.
Boma la mzee Isaiah Katheka katika kijiji cha Kaithe, eneo bunge la Imenti ya Kati, hali ni tulivu na nyamavu.
Hiyo yao najua ni silaha.
Hali hii ni kinyume sana na miaka mitatu iliyopita wakati kama huu, ambapo katika boma hili shughuli, mikakati na biashara ya miraa ndiyo iliyokuwa imeshamiri. Mzee Kathaka na mke wake Mary Kobia wana machungu sana wanaposimulia kumbukumbu hizi.
Hali imekuwa ngumu zaidi sababu hatukupata pesa ya kusomesha watoto, hakuna ya kulisha hata familia, so tulifinyilika zaidi sababu sasa hiyo soko ilifungwa, kila mmoja within region analia.
Mimi kukula ile tulikuwa nakula, mtu akule mzuri. Watu wengi wako na njaa, hawapate chakula.
Mwaka 2020 aliyekuwa rais wa Somalia Mohamed Farmajo aliupiga marufuku mmea wa miraa kuingizwa katika taifa lake. Marufuku hiyo ilisababisha hasara ya zaidi ya tani 50 kila siku kutoka eneo la Meru hadi Somalia. Madhara yake yakawa kupotea kwa faida ya shilingi milioni 20 kila siku.
Na tulikuwa napata pesa mingi before 2020. Kama shamba yangu tulikuwa tunauza over 300,000, lakini saizi hatupati hiyo pesa.
Labda hii 300,000 ni kwa mwezi, kwa wiki ama kiasi gani?
Wakati wa mvua miraa inatoka within 1 week or 2 weeks.
Lazima ilindwe. Na sasa hiyo baridi ya usiku inakuwaje? Mita chache kutoka hapa ni kijiji cha Kalankware. Jambo mzee.
Jambo sana.
Asante.
Ehe.
Tumekutembelea. Tunakaribishwa katika boma la John Karuti ambaye tangu kuzaliwa kwake mwaka 1930 amekuwa akitegemea kilimo hiki cha miraa.
Nikiuza hii 5,000, gharama itatosha 3,000 ni wasue mbili. Sasa na watoto wanakula, wanakutapata nini? Iko vitu unaweza pata. Wakati kwa kitambo nilikuwa kingwatia 15,000.
Hata hivyo, kuna afueni na matumaini makubwa kwa wakulima hapa Imenti ya Kati na Meru kwa jumla baada ya Somalia kumchagua rais mpya Hassan Sheikh Mohamud mwezi wa 5 mwaka huu.